Naam, assalamu alaikum. Ni mimi mchambuzi wako wa Instagram. Leo sipo sawa kabisa. Kweli Diamond Platnumz umekubali kumwachia jembe Jonijoo aende EFM? Unakubali kumpoteza mtu kama Jonijoo baba yako? Si bora ungemwacha at least hata Lava msanii asiyekuwa na nyota. Wasiala. Kweli unakubali kumpoteza Jonijoo kweli? Yaani mimi nakuuliza unacheka kwa dharau. Wacha dharau, umepoteza jembe lile. Jonijoo, ni kweli umetoka Wasafi?
Unaweza ukavalishwa jezi na mchezo siuelewe.
Unaweza kuvalishwa jezi na mchezo usishinde, unamaanisha nini? Au unamaanisha unaweza kufanya kazi ya Wasafi na mshahara usilipwe? Sijaelewa. Jonijoo mshazi. Jonijoo, hebu funguka bwana. Kwa nini umetoka Wasafi?
Si tunakaa kule ambako mamako amekukataza kupita. Wauni sote wazuri. Babako kaa kitaalamu.
Jonijoo, achana maneno yako bwana ya mbwembwe, maneno matamu. Una maneno. Umetoka kweli Wasafi au?
Ukigombana na wauni ukinuna, kesho tunakupa hai wewe. Na ukikausha tunakuzimia data.
Wa, lakini sio kwa Mondi, yule anakuchukia milele daima. Unamjua Mondi, unasikia. Jonijoo, naona unasuasua kusema ukweli, unamwogopa Diamond. Majizo, mwambie neno zuri Diamond Platnumz.
Okay, I love you so much.
Mbona okay, I love you so much kama umelazimishwa au bado una hasira? Je, alikuchukulia jembe Maulid Kitenge na wewe ukajichanga changa umemchukua Jonijoo. Chuma kwa chuma cheche. Turudi kwako Jonijoo. Jonijoo, hivi Alikiba na Diamond nani ana sauti fresh ya kuimba?
Alikiba ana sauti kali sana kwenye kuimba, alafu yuko fresh. Diamond Platnumz mjanja mjanja.
Mungu wangu mtume. Ah, wewe kwa alio Wasafi umefukuzwa. Ah, nyuma kamera ni Miki Mzungu. Asante sana.